Ndugu mgeni rasmi, tamasha hili ni la tano. Tumeanza na baadhi ya vikundi takriban viwili. Viwili ndio vimepata ajira ya kucheza ngoma kwenye hoteli ya Kemseti zilizopo ndani ya hifadhi yetu ya Serengeti kwa ajili ya kuburudisha wageni. Sanjari na hilo, wageni takriban 250 toka nje ya nchi wameweza kuhudhuria na kufurahisha tamaduni za sanaa na makabila ya mkoa wa Mara. Ndugu mgeni rasmi, lengo letu kuu la tamasha hili ni kuhamasisha na kuendeleza utamaduni wa Mtanzania na kuendeleza sanaa za uchongaji kwa sehemu ya kuinua tamasha hili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zilizopo changamoto ndogo ndogo. Moja, upungufu wa pesa kwa ajili ya uendeshaji na uandaaji wa tamasha. Mbili, elimu ndogo juu ya ujasiriamali kwa utalii wa kitamaduni. Mwitikio mdogo wa wadau katika ushiriki.
Kuhifadhi utamaduni ni kama kuhifadhi moyo wa mtu. Pumzi ya mwanadamu ina thamani sana, ukiipoteza haupo tena, na kupoteza utamaduni, utambulisho wako unakuwa haupo tena. Kwa hiyo ni kama umepoteza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba nishukuru sana na kupongeza Serengeti Cultural Center kwa ubunifu huu wa kuhakikisha kwamba utamaduni unaenziwa, na wakati tunajiandaa kuifanya Serengeti, hasa mji wetu wa Mugumu, kwa kituo kikuu cha utalii kwa muda mchache ujao, na tukawa na utalii ambao unaeleweka, hili jambo ni kubwa sana. Tumepita kwenye mabanda, tumeona kazi zinazoendelea, tumeona ubunifu kwenye kikundi cha Ikoma ambao wana utamaduni ambao una ubunifu ndani yake. Zamani walikuwa wanatumia ngozi ya simba kwa ajili ya kufanya ngoma yao ieleweke, lakini kwa sababu ya kuelewa utalii na kwa sababu ya kuelewa utunzaji wa rasilimali za nchi, wamebadilisha. Sasa hivi wanafuga kondoo na mbuzi ambao angalau manyoya yao yanashabihiana na yale ya simba, na ndio maana tunaona wako pale. Ni jambo kubwa sana. Lakini pia wamebadilisha mtindo wa kuvaa bangili inayotokana na meno ya tembo. Wamechonga mti, hawezi kutofautisha sana. Ni ubunifu mkubwa sana, na wanatoa elimu ya uhifadhi wa maliasili za nchi yetu. Wakati mnafanya maonyesho yenu, yaunganisheni na vitu vinavyoweza kuwaongezea kipato kutoka kwenye maeneo yenu. Mkija mnakuja na vile vifaa vya nyumbani. Zamani kulikuwepo na vyombo vya kutunzia ugali, zana za utamaduni, sahani za utamaduni, mziunganishe kwenye ngoma ili watu wanapotazama ngoma wanaweza kununua vifaa na baadaye mkaingiza kipato na mkaongeza mfuko wenu. Lakini jingine muhimu sana, vikundi vyenu visajiliwe kwenye ofisi za utamaduni za wilaya. Hawa ofisi ya utamaduni ya wilaya itawaunganisha na wadau mbalimbali. Eneo letu hili lina watu wengi wanaohitaji kuona hizi ngoma. Katika mbuga yetu ya Serengeti kuna mahoteli yangetamani kutumia vikundi lakini vinavyotoka kwetu. Sasa vinaweza vikaratibiwa katika ofisi zetu na kuwaunganisha na hayo mahoteli. Mkisha yapambanua mkayaainisha, mnakutana na afisa utamaduni. Afisa utamaduni ataungana na ofisi ya wilaya kwa ajili ya kuwafikia wale watu na kuomba appointment ili wewe mnafika na kutoa burudani na tamasha, na baadaye mnaweza mkaajiriwa kule wakati wa msimu wa utalii mkajiongezea kipato.
Mkiwekeza kwenye hivi vikundi pamoja na biashara mbalimbali mnazofanya, mtajiongezea kipato zaidi na mtatembea kwenye mikoa mingi zaidi hata nje ya nchi, kwa sababu mnahitaji rasilimali fedha kwa ajili ya kuhakikisha mnasonga mbele. Mnatazama na dunia nzima kwa sababu ya mambo ya kimtandao. Kwa hiyo mtakapojibrandi kwa kuongeza vipato kwenye vikundi vyenu, mtafika mbali. Sambamba na hilo, mimi kama mwakilishi mratibu wa Nyansao Foundation tuko bega kwa bega na jamii ya wilaya Serengeti.
Serengeti, mkoa mzima wa Mara na kanda nzima ya Ziwa, kuhakikisha jamii inakuwa salama. Mlipokuwa mnatoa burudani hapa au mnafanya maonyesho, naamini wananchi pia wamejifunza. Kuna wengine kama sisi tulikuwa tujui, lakini tunaonyesha juhudi ya kujua kucheza litungu na michezo mbalimbali ya kiutamaduni. Tunapoendelea kuelimishana hivi kwamba utamaduni wetu ni tunu ya taifa letu, tuendelee kuwafundisha na kuwarithisha watoto wetu. Watoto tulionao tuwarithishe utamaduni wetu. Kitu chochote katika majumba yetu kinachohusiana na utamaduni tuwaelekeze pia na tuwafundishe watoto wetu kukienzi. Kuna vitu vingine ambavyo tumepita hapo kwenye mabanda, kuna vingine vipo na vingine havipo, ni kwa sababu tu vinaanza kupotea. Kwa hiyo vile vinavyoanza kupotea tuweke chachu ya kuvirejesha kwa ajili ya watoto wetu na wenyewe wavikute, wavitumie vizuri.
Sisi kama Stanley Engineering tuko bega kwa bega na ninyi na tunawapa ushirikiano kwa asilimia zote katika kudumisha na kutengeneza mambo mbalimbali, na tunaungana na mkurugenzi katika kupambana na kushughulika na jitihada zote za maendeleo katika mji wetu.
Huu ni mwaka wa 5 tangu tumelianza, lakini kwa mwaka huu tumeanza tarehe 21 hadi tarehe 25. Kwa hiyo tumekuwa ndani ya siku 5 tumefanya tamasha hili, tumehusisha vikundi vya ngoma za asili na wajasiriamali mbalimbali wameshiriki. Lengo la tamasha hili ni kwamba tunataka kutangaza utalii wa utamaduni kwa upande huu wa Serengeti, kwa makabila ya Serengeti, kwa lengo la kujipatia kipato, kutumia tamaduni, kutengeneza sanaa mbalimbali zinazotengenezwa na jamii ya huku. Na vile vile tunafikiria mwakani kufanya kwa upana zaidi, ambao tutaweza kushirikisha makabila mengi na sanaa nyingi kwa ajili ya kuboresha zaidi na kupata watalii wengi kwa ajili ya kutembelea tamasha hili. Ila pamoja na hapo tuna changamoto nyingi zinazokabiliana na tamasha hili. Moja ni upungufu wa kifedha ambao kwa ajili ya maandalizi ya tamasha hili. Lakini tunaamini kwamba tukipata wadau mbalimbali, tutakusudia kutafuta wadau mbalimbali wanaoweza kutusupport ili tuweze kufanya kwa uweledi zaidi. Lengo kubwa ni kutangaza utalii wa utamaduni wa Tanzania na kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kutangaza utalii kwa ujumla duniani kote. Haya ndio malengo makubwa, na vile vile na jamii inayoishi around mwa Serengeti National Park waweze kupata manufaa kutokana na tamaduni zao kwa kutengeneza sanaa, kucheza ngoma na vitu vingine mbalimbali. Mwaka huu tumejaribu vimeshiriki vikundi vinne, lakini kwa sababu vikundi vilivyoshiriki vingi, vingi vimeenda kufanya performance porini. Kwa hiyo tumekuwa na vikundi vinne mwaka huu, lakini mwakani tunatarajia kuwa na vikundi zaidi ya vinne. Na tumeshiriki vikundi vinne kwa sababu ya budget, uhaba wa budget ambayo ni mdogo, lakini tunaiomba tu serikali na wadau mbalimbali waweze kuungana nasi kwa ajili ya kuwa na vikundi vingi, kushiriki kwa vikundi vingi na kusupport tukio hili ili liweze kuwa kubwa katika level ya mkoa hadi level ya kimataifa. Tunapomaliza tamasha hili ndio mwanzo wa kuandaa tamasha linalofuata. Kwa hiyo tunafikiria kuanzia leo tutaanza kuwa na mkakati wa kufanya matangazo, kutafuta wadau mbalimbali na kulitangaza zaidi kwa ajili ya manufaa ili mwakani tuweze kufanikiwa zaidi.
Tuko hapa katika maonyesho ya Serengeti Cultural Festival, maonyesho ya 5. Maonyesho ni mazuri kama unavyoona, idadi ya watu inaridhisha. Watu ni wengi, tumefikia lengo letu. Target yetu kubwa ilikuwa ni kwamba kueneza ujumbe, kufikisha ujumbe kwa jamii. Na ujumbe wetu umefika ipasavyo kwa sababu idadi ya watu ambao ilitarajiwa imefika. Changamoto kubwa ni kwamba katika eneo hili mwamko wa jamii kuhusiana na masuala ya utamaduni bado ni mdogo, na ndio maana tumepitia changamoto katika siku mbili za mwanzo, lakini sasa marekebisho kidogo tu yanatakiwa kufanyika ambayo ni kufanya marketing ya kutosha wakati wa maandalizi au baada na kabla ya maandalizi, ili kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa mzuri kuhusu na masuala ya utamaduni na kutunza tamaduni zao.
Na kikundi hiki pia bado kinaendelea kudumisha utamaduni wa Mtanzania kwa kutumia ngoma zetu za asili. Kikundi hiki sasa kinahitaji uwezesho ili kusudi kiweze kufika katika matamasha mengine makubwa, matamasha mbalimbali. Kimeshiriki katika tamasha la Tulia Ackson, kimeshiriki Jamhuri na Muungano Dar es Salaam, kimeshiriki katika tamasha la Mara Day Kenya, Lakini sasa tunabaki hapa hapa kwa sababu hatuna uwezesho, ndio maana tunadumaa kubaki hapa hapa. Tunaombeni wa kutuwezesha ili kusudi tuweze kusonga mbele. Tumeangalia wana kikundi au wasanii tuweze kuwa na mbinu mbalimbali za kuingiza kipato katika kikundi chetu. Kwa mfano, tuwe na biashara au miradi mbalimbali, ndio kitakuwa kipato chetu cha kuingiza kuendeleza kukuza kikundi chetu.